Dear viewers, welcome to another episode of our Untold Farming segment, where we highlight the stories of farmers doing great farming venture in their areas of operation. Most of these stories have not been told to the larger audience, and this week we are again in Magarini, Kilifi County, to meet a group of farmers who have ventured into kienyeji chicken rearing after getting an assistance from a World Bank funded project. Kienyeji chicken farming is a venture slowly turning into fortunes to many farmers in the country. Touted as one of the easy way of rearing chicken with tied sum to farmers, this kind of chicken rearing is quickly gaining roots among Kenya's rural and urban folks. In Magarini, Kilifi County, we met members of Neema Local Chicken, one of the groups rearing kienyeji chicken. Almost every day, the more than 20 members meet here to discuss about their venture as they seek to expand their business. This hen rearing group is among the more than 600 farmer groups supported by the National Agricultural and Rural Inclusive Growth Project, NARIGP, a World Bank-funded program implemented through the national and the county government. One of the group members, Janet Sidi, narrates how their hen project started, their hopes and expectations.
Tulianzisha huu mradi unaitwa Neema Local Chicken. Ni mradi wa kuku ambao tulichagua kwa vile tulikuwa tunataka kuendelea na pia kuongeza mapato kwa huu mradi. Na huu mradi tulianza mwaka jana mwezi wa 6, na tukaonelea kufuga hao kuku, baadaye tukaonelea kupanda kama mihogo na mahindi na mtama ili baadaye tutatusaidia kwa chakula cha kuku.
Mrs. Sidi tells us how NARIGP came in handy to assist them after identifying their group.
Huu mradi tulifadhiliwa na NARIGP ambao walitufadhili na vitu kidogo kama matofali, simiti na mabati. Lakini sasa vile havikuwa vinatosha, ikabidi sisi pia tuchangie ili tuongeze ile nyumba ya kuku. Na baadaye tukapata mahali ndio tukaletewa mihogo, tukafadhiliwa na mbegu ya mihogo. Alafu ndio tukanunua mbegu ya mahindi na mbegu ya mtama na mbegu ya sunflower ili iweze kutusaidia kwa chakula cha kuku.
The group chairman, Amos Mangi, says that the assistance from NARIGP came immediately after they launched their project and they have since then not turned back.
Kwanza tulichagua tufuge hao kuku wa kienyeji kulingana na gharama. Manake kama ni wale wengine hatungeweza zile gharama. Tukasaidiwa na NARIGP, tukapatiwa mawe ya kujengea na mchanga na kuku na simiti na mabati. Tukaanza kujenga mwaka huu mwezi wa pili. Kuku tuliopewa 23, watatu ni wanaume na 20 ni wanawake. Hasa hii NARIGP ikatusaidia, ikatupatia incubator ya kuangua mayai na ni ya kubeba 500, mayai 500. Sasa tukapata vifaranga vingi kwa wakati mchache. Kwa sasa tuko wanachama 28, 22 ni wanawake na 6 ni wanaume.
Mr. Gabriel Angore, the secretary of the Community Driven Development Committee in Magarini, thanked the organization for assisting the farmers, especially by giving them an incubator. The incubator has the capacity to hatch 500 chicks at a go, and the farmers are hopeful that this will change their lives for better in a near future.
Ningependa kushukuru sana shirika la NARIGP kwa ajili ya kutufadhili na incubator na mradi wa huu wa ufugaji wa kuku kwa jumla. Moto ya jinsi ya vile unaweza tukaangua vifaranga ili kwamba tuone kwamba tunaweza tukaviangua kwa uharaka kwa kupata faida. Lakini tunashukuru shirika kwa ajili ya kutufadhili na incubator. Saa hii tumeweza kuweka mayai kwa incubator na baada ya muda mfupi tutakuwa na vifaranga Ambao si chini ya 350. Jambo ambalo halikuwa limefanyika tokea mwanzoni, na kufikia sasa tunaamini ya kwamba wakulima wetu watakuwa na kufaidika na watakuwa na kujiendeleza katika maisha yao. Kufikia sasa hii incubator iko na uwezo wa kuangua mayai 500, na tunatarajia katika wale ambao ni wafaidika katika mradi huu wa ufugaji wa kuku katika kundi letu ni 30, wakulima 30. Kwa hivyo tunatarajia kwamba baada ya huo muda wa kuanguliwa mayai, basi wakulima 30 katika mradi wa Neema Local Chicken watakuwa wako na chanzo kizuri cha kuanzia.
Narigp coordinator in Kilifi County, Mr. Nyiro Chibudu, says when the program was started in Kilifi County, their first journey was to identify farmer groups and their areas of need for funding.
Ndio coordinator wa NARIGP. NARIGP kwa kirefu ni National Agricultural and Rural Inclusive Growth Project ambayo inatekelezwa hapa Kilifi. Ilipewa ufadhili na Banki Kuu ya Dunia na serikali yetu ya Kenya na ya county. Tulifanya matembezi katika nyanjani huku kote, tukahamasisha wananchi wakajiunda vikundi na wakachagua kamati ambayo inasimamia vikundi vyote katika kila ward. NARIGP katika ward 20. Ward ya Magarini iko na kamati yake tunaita CDDC, na hiyo kamati ndio inasimamia vile vikundi vyote ambavyo viko katika ward. Ward hii ina vikundi 36 ambavyo vilitoa maombi ya kufadhiliwa kulingana na matatizo yale ambayo kila mradi inakumbana nazo. Kwa mfano huu ya kuku, walikuwa wanakumbana na matatizo ya magonjwa hasa kideri. Walikuwa wanakumbana na shida kama kuku wakitoka nje, maanake ufugaji wetu ni ule wa kuachilia kuku waende, wakirudi jioni wengine wamepotea. So wana shida hiyo, na walikuwa na shida pia ya chakula cha kuku kiko ghali sana. Kwa hivyo yale mapendekezo yalipokuja, tulikuwa tunaangazia kusuluhisha yale matatizo na tukawasaidia ili wajenge nyumba, kuku wao wanaweza kuwekwa pahali pamoja, wasitangetange. Sasa unaweza kuwahifadhi vizuri, hawapotei potei, hawashikwi na mwewe, maanake wamehifadhiwa vizuri. Halafu pia tunawafundisha jinsi ya kuchanja, hasa hii kideri, tunawachanja regularly ili magonjwa ya kideri yasiwapate. Halafu pia walikuwa na shida kwamba kuku hawaongezeki haraka haraka. Kwa hivyo tukawapatia kifaa ama chombo cha kuweza kuangua vifaranga. So mayai yanawekwa hapo ndani, ni incubator. Halafu baada ya siku 21, yule kuku, kwa sababu tumempokonya yale mayai, kuku anaendelea kutaga, anaendelea kuendelea na uzalishaji. Kwa hivyo vifaranga wanaongezeka, kuku wanaongezeka, na hapa eneo lote kuku watakuwa wameongezeka na wakulima wataweza kupata faida nzuri kulingana na huo mradi, kwa sababu mradi malengo yake ni kuongeza uzalishaji na faida.
The farmers through trainers have been getting different training sessions on how they can best put into use the four value chain supported by NARIGP. Bahanguma is one of those who have been training the farmers on crop value chain, and here is what he says about the program.
Mfumo wa shamba darasa ni unatilia maanani ya kwamba mkulima ndio mmilikaji wa rasilimali, miti, wanyama na mengineyo. Hivyo basi ni mfumo ambao unaleta pamoja wakulima kwa ajili ya kuzungumzana, kutambua matatizo yanayowaathiri na kukubaliana ni mbinu gani watakazotumia ili waweze kujikwamua katika hali hizo. Ni mfumo ambao kwa sasa umeshika kasi katika dunia mzima, ukisindikizwa na shirika la chakula duniani. Na mimi nashukuru kwa sababu niko na mwaliko kupitia kwa kaunti ya Kilifi, hasa katika Wizara ya Kilimo, ili nisaidiane na maafisa wa nyanjani. Tukitilia maanani kwamba umaskini, lishe bora Na uhaba wa chakula ni baadhi ya mambo ambayo yametuathiri sana katika kaunti yetu. Nafasi ambayo inajitokeza hapa ni kwamba washirika na wafadhili wamekuja kutushika mkono katika huu mpango mzima wa mradi wa kuongeza pato, profitability, katika mifuko ya wakulima kupitia kwa huu mfumo. Na ni mfumo ambao kwa kawaida tunawapitisha hasa walimu wa nyanjani kwa siku 21 kwa mpigo. Ni mafundisho ya kiutu uzima yanayotilia maanani kufanya, kusoma kwa kupitia kwa kufanya, na kuwapatia nafasi ya kuenda kutangamana na wakulima, kuweza kutambua matatizo yao. Na katika mradi huu tumelenga hasa sekta nne kama ilivyotajwa awali: zao la mnazi, ufugaji wa ng'ombe za maziwa, nyuki, bila kusahau kuku wa kienyeji. Leo hii tunajivunia kwamba mfumo huu wa shamba darasa umeshika kasi sana na unaangazia sekta tofauti tofauti, zikiwemo za kilimo, ufugaji wa ng'ombe, kuku na hata samaki kwa hivi sasa. Changamoto kubwa hapa ni sekta hizi ambazo tumezitaja, hakuna mavuno ya kutosha. Ukiangalia upande wa uzalishaji wa mmea wa tuseme mnazi kwa mfano, dairy pamoja na kuku wa kienyeji, zote hizo kwa pamoja mazao yao ni duni sana, na changamoto hizo tunaweza kuzikwamua kwa kupitia huu mfumo ambao tunautaja hapa, kwa sababu suluhu bado liko tu na wakulima.
Mr. Nguma, an agricultural expert, says that with good training, farmers can achieve maximum goals in terms of increasing their value addition to their crops for sustainable growth. The Narigp project objective is to increase agricultural productivity and profitability of targeted rural communities in selected counties, and in the event of an eligible crisis or emergency, to provide immediate and effective response. In Kilifi County, for example, the Narigp project supports coconut, local chicken, dairy cow, and beekeeping value chains. It is my pleasure that you have watched this channel. Continue subscribing for more videos. This has been The Untold Farming. I am Kazungu Samuel.